Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa nilizo nazo ni taarifa ambazo zinapatikana katika viunga vya Young African. Yanga wametangaza siku ya leo tarehe 19 ya mwezi wa 8 2022 kwamba majira ya saa 5 asubuhi watakuwa wana jambo lao. Nadhani kama ambavyo wameandika siku ya jana katika akaunti yao ya Instagram kwamba jambo kubwa tarehe 19 ya mwezi wa 8 2022 saa 5 asubuhi kwamba wanakwenda kutangaza jambo kubwa. Kila mtu anajiuliza ni lipi wanakwenda kulifanya wananchi, mabingwa wa nchi, mabingwa wa kihistoria, lipi wanalo siku ya leo? Kupitia mitandao ya kijamii kila mtu anajaribu kutabiri ni kipi ambacho Yanga wanakifanya, wengine wakisema kwamba Yanga Sports Club hawajamaliza nini? Wengine wanasema Yanga Sports Club hawajamaliza masuala ya usajili na leo wanakwenda kumtambulisha mchezaji wa mwisho kabisa. Sijajua kwa nini wanafanya hivyo, lakini ndivyo ambavyo tunataarifiwa katika mitandao ya kijamii. Vyanzo mbalimbali vya habari vinadai kwamba huenda Yanga leo wakamtambulisha Cesar Rob Manzoki, lakini wengine wakadai kwamba Yanga hawamtambulishi mchezaji bali wanamtambulisha afisa habari kutokea Uganda, na ndio maana makamu wa rais Arafat Haji alionekana huko Uganda. Ninadaiwa afisa habari huyo ambaye atatambulishwa leo atakuwa anatokea katika nchi hiyo, ndio yule ambaye aliwaletea slogan ya beauty beauty. Kwa hiyo hapa kuna mawili, kama wasipomtambulisha mchezaji wanamtambulisha afisa habari. Kwa hiyo kila mtu anasubiri kwa hamu kuona ni nani anatambulishwa. Lakini afisa habari wa Simba Ahmed Ali amesema Yanga hajawataja, lakini kulingana na caption yake nadhani utaelewa alichokisema. Anasema hivi: tulieni, atakayetangazwa kesho saa 5 ni Masozi na sio Manzoki. Mlete Masozi, mlete Masozi. Hicho ndo alichokisema Ahmed Ali, afisa habari wa Simba. Lakini tukitazama katika posti nyingine za wachambuzi, Privadinho kaposti caption ambayo moja kwa moja anazungumzia jambo ambalo Yanga watalifanya kwa siku ya leo. Anasema hivi: kuna nini tena kwani? Mheshimiwa Arafat Haji, mmepata taarifa afisa habari mpya au Manzoki? Kwamba Mheshimiwa Arafat Haji mmepata afisa habari au Manzoki? Arafat Haji ndio makamu wa rais. Lakini pia ukitazama katika caption ya Privadinho kuna na ile picha ya Yanga ambayo wameandika leo watatangaza jambo kubwa. Huku Privadinho akisema kwamba je, wamempata Manzoki au afisa habari? Katika caption hiyo ya Privadinho comment ni nyingi sana, nitapitia baadhi ya comments. Comment ya kwanza anaitwa Omal Kagwiza anasema hivi: Manzoki ya dash dash. Naona kaandika matusi huyu. Anaitwa Drait Z anasema hivi: mnatafuta attention. Anaitwa Official Amonsita anasema hivi: Mwijaku is green and yellow. Anaitwa Ino Bress anasema hivi: ukisikia hatujamaliza ndo hii sasa. Anaitwa Phil 14 anasema hivi: huyu atakuwa afisa habari mpya tena yule mzee wa beauty beauty. Lakini pia comment za mwisho mwisho ambazo unamaliza nazo, anaitwa Aman Simon Saba anasema hivi: kumbuka Arafat yupo Uganda. Lakini anaitwa John Joffrey anasema hivi: beauty beauty ikawa afisa habari. Anaitwa UDMS anasema hivi: ukute mnaenda kuhesabu nyumba zao za kwenye jezi, si unajua sensa ipo karibu. Anaitwa Ndimo Caster DCJR anasema hivi: wanamtambulisha afisa habari, mtanishukuru baadaye. Anaitwa Eris Gwasa anasema hivi: afisa habari anatoka Uganda. Hizo ndo habari. Wengine wanadai anayetambulishwa ni afisa habari, wengine wanadai anayetambulishwa ni Cesar Lobi Manzoki. Yanga leo wana jambo lao. Unahisi ni kipi ni sawa? Kweli wanamtambulisha afisa habari?